Mwema.
Muungwana ni kitendo.
Raia Mwema la leo linaandika matapeli watikisa TRA, wafanya biashara walizwa mabilioni wakitaka kupunguziwa kodi.
Na bwana
Idi Azani ya mkuta atishiwa kuuawa kwa kugoma kuwapa milioni 30. Wawili wanaswa polisi. Kigogo CCM pamoja na maofisa TRA wahusishwa.
kwanza chumvi kama hujui, kama mtu yoyote yule aelewi neno kutikisa, akumbuke dawa ya kikohozi aliyopewa hospitali kabla hajainywa.
Ndio. Kabla hujainywa
Alikuwa anaambiwa shake well before use.
Shake well before use.
Hicho ni Kiingereza mtu yoyote
yote anajua.
Anajua
Yaani
kama mane tuna lavu.
itikise kabla hujaitumia. Kwa sasa
Kwa hiyo kuna wahuni wanaichukua hii TRA wanaifanya kama ile mkojo wa punda.
dawa ya kikohozi.
Bwana wewe, ile dawa mkojo wa punda ile bwana ya kikohozi ile bwana
Yani wanamchukua kamishina Mwenda wa TRA yake wanamchukuchua,
Mwenda, alafu wanamtikisa namna hii hivi bwana, alafu wanaifungua kizibo,
fungua hivyo wanamjaza kwenye kiziba hivi.
Kiziba.
alafu wana ndio hichi kinachofanyika sasa.
Huyu
Sasa unaweza kusema ni matapeli wamevamia mamlaka ya mapato Tanzania TRA.
na mtu na
Unaona bwana? Sasa hii ni baada ya kuwepo taarifa za watu wanaojifanya maafisa waandamizi wa TRA wenye uwezo wa kuwafutia na kuwapunguzia madeni wafanyabiashara wanaodaiwa kiwango kikubwa cha kodi.
ndio hawa wafanyabiashara na wenyewe walipe madeni yao, kutaka shortcut hizi.
Wafanyabiashara kutaka shortcut hizi ndio haya yanaenda kuwakuta.